Naitwa Mheshimiwa Diwani Selebose Mustapha, diwani wa kata Nguvumali. Lakini leo nimekaimu mwenyekiti wa kamati ya mipango miji baada ya dharura ya mwenyekiti mwenyewe ambaye ni Mheshimiwa Mpa Nabahani, diwani wa kata ya Ngamiani Kati. Katika mpango wa kawaida wa halmashauri, kila kota tunakuwa na ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya halmashauri ili kujiandaa na vikao vya robo, vikao vya kawaida. Kama mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, leo tumeweza kufanya ziara katika miradi mitatu. Moja, tumekwenda kutembelea eneo ambalo litajengwa zahanati pale kwenye kata ya Msambweni kwa Mheshimiwa Mati, kwenda kuangalia eneo ambalo kwa njia moja ama nyingine linaweza likakidhi mahitaji ya zahanati ambayo itakuwa ni mahususi kwa watu wa eneo lile au kata ile ili kupata huduma ya afya. Tumejiridhisha kama kamati na tumetoa maelekezo kwa wataalamu wa idara ya ardhi kwamba waitafutie eneo lile hati ili iweze kufika mahali kupata sifa na TAMISEMI waweze kuleta fedha kwa sababu ya ujenzi wa eneo lile. Tumeelekeza watendaji wa halmashauri kupitia kwa kaimu mkurugenzi kwamba as soon as possible fedha zile zipatikane kwa haraka zaidi ili kabla ya kuingia katika wakati wa uchaguzi mkuu zoezi lile la ujenzi lile limeshaanza, kwani ni ahadi ya mheshimiwa mbunge pamoja na mheshimiwa diwani wa eneo lile. Lakini baada ya kutoka pale tukaelekea eneo la kata ya Tangasisi, eneo ambalo zamani kabla hatujapata mradi mkuu wa Benki ya Dunia wa ujenzi wa dampo la kisasa lilikuwa linatumika kama eneo la dampo. Eneo lile tumelisimamishwa kwa muda mrefu toka mwaka 2020, ambalo lengo letu tulijaza kifusi kwa lengo la kulitumia katika matumizi mengine. Lakini leo kamati imerejea katika ushauri wa wataalamu yakiona ipo haja ya kubadilisha matumizi ya eneo lile sasa ili kuweza kujenga uwanja wa kisasa. Lengo letu tunataka kuungana na Wizara ya Michezo chini ya waziri mwenye dhamana, lakini kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa lengo la kukuza michezo. Kama wenyeji wa CHAN mwaka huu, tumeona ipo haja na sisi kama Tanga kulitangaza Tanga katika maeneo ya utalii, lakini vile vile kuongeza kipato cha wananchi wa Tanga baada ya kuiomba wizara hiyo iweze kutujengea uwanja ule wa michezo, kwa maana itakuwa ni uwanja wa pili ukiondoa uwanja ule wa TFF pale Mnyanjani. Baada ya kutoka pale tukatembelea eneo la shule ya msingi Mbuyuni, eneo ambalo mimi kama mwenyeji wa eneo lile, diwani wa kata Nguvumali, ndio eneo ambalo linakwenda kujengwa sasa madarasa ya kisasa ambayo ni ya ujenzi wa ghorofa. Mradi ule utaanza kwa awamu ya kwanza ambao ndani ya akaunti ya kata iko milioni 350, mradi ambao utakwenda kupelekea ujenzi wa madarasa manne ambao madarasa haya yataanza kutumika, na wakati huo huo halmashauri ikiendeleza ujenzi wa madarasa mengine manne juu, kwani mradi ule una ghorofa mbili, ndio mradi wa mpango wa halmashauri. Kwa niaba ya kamati, kwa niaba ya kwangu mwenyewe binafsi, nichukue nafasi hii kuishukuru management, kumshukuru mstahiki meya kwa jitihada zake binafsi, lakini kumshukuru mheshimiwa mbunge wa eneo la jimbo la Tanga, lakini kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye mama yetu Samia Suluhu Hassan lengo lake ni kuiona Tanzania mpya, Tanzania ambayo kila mwananchi anafurahia huduma za msingi, huduma za elimu, huduma za afya, barabara, maji. Haya ndiyo mahitaji makuu ya wananchi wa Tanzania kwa ujumla wao. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kuombea Mungu viongozi wangu chini ya usimamizi wa mkuu wetu wa mkoa, mama yetu Balozi Batilda Burian, lakini ndugu yangu, kijana wangu, mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kubecha na management nzima. Naamini ushirikiano ndio unaofanya kazi Tanga iende vizuri, bila kumsahau mwenyekiti bingwa mwenye duka lake Ustaz Rajab ambaye yeye ndio mwajiri wetu kama Chama cha Mapinduzi, tuko ndani ya utekelezaji wa ilani hii.
Kamati ya mipango miji na mazingira imekuja na imekuja tena kuendelea kujiridhisha. Kwangu mimi ni kuja kujiridhisha tu, kwa sababu kama ni eneo ambalo limeshajiridhishwa siku nyingi na Wizara ya Afya. TAMISEMI, watu wa TAMISEMI walikuja hapa kuja kuhakikisha kwamba kuja kuprove je kwamba panafaa au hapafai. Kimsingi wizara imekubaliana hapa kwamba panafaa, lakini kilichobakia ni nini? Ni hati kuwa juu ya meza, na kama ulivyoona kamati ya mipango miji na mazingira imetoa maelekezo kwa mkurugenzi kwamba sasa kikao kijacho hati iwe mezani, na sioni sababu ya kutopeleka hati mezani kwa haraka, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunashughulikia masuala ya ardhi, sisi wenyewe ndio tunatoa hati, sisi wenyewe mashauri, eneo ni la kwetu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuwa na mchecheto wa aina yote, sisi wenyewe ndio tunashughulikia na tutamaliza kwa wakati, kwa sababu hakuna ofisi nyingine ambayo tunaenda kuomba msaada tofauti na sisi wenyewe. Hiyo ahadi hii ni ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Ummy Ali Mwalimu pamoja na Mheshimiwa Diwani Godias Kimati mimi. Kwa hiyo ili tuweze kuwatendea wananchi haki, ni lazima kwamba zahanati hii ianze mara moja.